Singefunga barabara mimi ningefanya nini? Na hii tabia endeleeni nayo. Mkisikia kuna kiongozi anapita, awe ni mkuu wa mkoa, awe ni waziri, kwa sababu sisi wote tumepewa jukumu la kumsaidia nani? Yaani kweli mpaka Mama Samia aje ndio tujenge mtaro? Kwa hiyo rais wetu na makamu wa rais na waziri mkuu, haya mambo madogo madogo hayawahusu. Lakini mkiona sisi si mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, tena mkiona mimi fungeni barabara na mlale kabisa. Kwa hapa tumepata mambo makubwa mawili faida yake ya ufungaji wa barabara au matatu. Moja, Mheshimiwa mbunge amepata kutueleza changamoto na mafanikio tuliyopata katika ujenzi wa stendi ya zaidi ya bilioni 22. Sisi ndio tumeongea na nyinyi, nyinyi mkatupigia kura, sisi ndio tukawateua hawa kuwa wasimamizi wa shughuli za ilani yetu. Tunapokuja kwenu tunakuja kuwahoji, mtuambie mnaridhishwa na mwenendo na utendaji kazi na utekelezaji wa ilani tulivyoahidi. Hivi mnavyojibu mnasema ndio, naam, kwenye upande wa stendi tunakubali, lakini tumebakiza asilimia kadhaa. Tunamuuliza aliyebaki, nini kimekukwamisha? Akituambia kilichomkwamisha, kama kiko ndani ya uwezo wetu tunamsaidia, kama ni matatizo yake tunamfukuza kazi. Tunataka chama kiheshimike, kwa sababu chama ndio kinachobeba dhamana ya kutafuta kura na kujenga hoja, na wananchi mnakiamini chama, ndio tunawapata wakurugenzi kama huyu. Sasa wewe ndio kazi yako. Huyu akifanya vibaya, mimi nikija hapa nazomewa. Sasa nikizomewa si ni aibu kwa chama? Kwa lazima tuhakikishe mkurugenzi anafanya kazi, mbunge anakuwa sauti yenu. Iko siku Mungu akinipa nafasi nitasema tena bunge lilianzaje, utaratibu upi ulitumika, kwa sababu nyinyi wote Wanailemela hamwezi kwenda kule Dodoma, hakuna jengo la kutosha kama kila nchi, kila wilaya, kila jimbo wakiamua kumpeleka mtu wao, lakini huyu anakwenda kwa niaba yenu, si ndio? Kwa yeye ni sauti yenu, na ndio maana hapa nimempa nafasi ya kusema. Amesema mafanikio, amesema na nini na changamoto. Lakini kubwa kuliko Mheshimiwa mkuu wa mkoa Makalla ameona hii ni fursa, na stendi hii hela nyingi zimewekwa, hatutaki iwe ni stendi kama gofu. Ndio maana anaongea na wenye magari waanzie hapa, na inawezekana Mheshimiwa Makalla wakawa labda wenye magari wana changamoto, wanaweza wakafanya utaratibu ndani yao, wakawa hata na magari yao mengine yanabeba watu hapa, yanapeleka moja kwa moja wapi? Stendi ya Nyegezi. Wakifika kule wanachukua kwenye gari kubwa. Hata kwenye utaratibu wa ndege, unajua ukienda kwenye nchi za Ulaya kubwa, unatoka Dar es Salaam wanakuchukua kwenye ndege labda ya KQ, utafika Nairobi, utaenda kuungana na ndege kubwa.